Bwana mtazamaji wa Global Online TV, it's another time, na hapa tuko mitaa ya Sinza kumekucha. And of course tumekuja kumtembelea nabii, tunamzungumzia Prophet Shilla ambaye za hapa na pale zilizokuwa zinasikika ni kwamba amefungua duka la nguo jipya ambalo linapatikana maeneo haya hapa, lakini mimi nimekuja kusogea mpaka maeneo haya ili niweze kujihakikishia kwamba ni kweli ama si kweli. Lakini toka nimefika hapa mbele yangu nimeona duka likiwa lina bango ambalo limeandikwa Billionaire Shilla Collection. And of course mimi ni nani nipinge ama nibishe kwa wale wote ambao walikuwa wananiambia kwamba ni kweli amefungua ama la, ama kuna issues hapa na pale, pengine labda watu wanaweza kuwa wanatumia jina lake ama ni vipi. No, it's not true. Jamani, nimemkuta hapa kama jinsi ambavyo walikuwa unamuona ameshuka kwenye gari na kuingia ndani ya duka lake. So wacha mimi niende nikapige naye story mbili tatu. Mimi ni nani nisipige naye story kuhusiana na issue yake nzima ya kufungua duka na jinsi ambavyo amezungumza kwa namna moja ama nyingine. So karibu sana ili tuweze kupiga naye story mbili tatu. Oh yeah. Hili ndilo duka la Billionaire Shilla kama jinsi ambavyo nimekuambia mwanzoni, na kama nilivyokuambia nitamkuta ndani, na ni kweli huyu hapa tumekutana naye hapa na akiwa anaendelea na mitikasi yake na mambo yake.
Mambo
Poa, habari ya uzima?
salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mmenifuata hadi huko.
Imebidi bwana, maana tunaona tu mambo tukasema hapana, lazima tuthibitishe. Haiwezi kuwa hivi hivi tukaiacha iende.
Tunamshukuru Mungu. Hii ni kali na unajua hata tujaanza bado. Hatujazindua bado, nafikiri kwa tarehe 22 hivi tutazindua rasmi, mizigo ndio inakuja. Of course tumeagiza mzigo mkubwa sana China, unajua mambo ya corona. Lakini mizigo mingine inakuja kesho. Kwa hapa Sinza kumekucha, naona tayari watu unajua ubaya, watu wengi wananipenda sana. Ukiingia kwenye page ya Instagram ya Prophet ya Billionaire Shilla, sasa hivi nimeweka jina fupi kwa sababu ya verification. Watu wanashambulia sana comment, wanataka duka bado haijafunguliwa. Kwa unavyoona hapa ndo mizigo inaendelea kupaki, unaona mabox yote yamejaa mizigo. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba watu wateja wanakuja tu na bado hatujananili. Kwa hata hapa nimekuja kuangalia wamefikia wapi, maana mimi nasafiri. Kitu tunamshukuru Mungu hapa naona Kinondoni wamejitahidi, Kigamboni, hata Mbagala pia tunafungua duka. Ni Mungu tu.
Ukiwa kama kijana, turudi sasa kwenye business sasa. Ukiwa kama kijana na hii transformation yako, ulianza ukiwa mdogo kama nabii, watu wakakuona kwa kuamini. Sawa, sasa hivi tunamzungumzia Billionaire Shilla na biashara kama hivi zimeanza kufunguka kwa muda mfupi na mambo yako yameonekana kunyooka. Ina tafsiri gani kwenye maisha yako?
Of course kwa sababu watu labda wasionifuatilia, wananifuatilia hawawezi kusema biashara zimeanza kufunguka. Mimi nafanyaga biashara ambazo ni kubwa sana kuliko hizi. Sema nimeamua kujaribu tu fursa zingine kwa sababu watu wengi ambao ninawakopeshaga hela au ninawasupport wanafanya hizi biashara na wanafanikiwa. Mtu unamwazima milioni 30 anarudisha yote. Kafungua duka la nguo. Sasa nikaona kuna nini huku? Kwa hiyo nimeona nijaribu, na of course watu hawajui kwa nini nimeanza hivi. Nataka nisome kwanza biashara. Ningeweza kwanza na maspidi ya kuvunja manyumba kabisa, sishindwi. Kwa sababu kama tunajenga mahoteli, tutashindwaje kuweka tu duka kubwa? Sasa huwezi kuanza na spidi kubwa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Freddy, yeye ana duka moja hivi. Na kwa aliniambia yeye alianzia chini kabisa, alikuwa na hadi anakaa Kariakoo. Kwa anajua vitu, hata amejitahidi sana kwenye mambo ya nguo. Kwa aliniambia kwamba unapokuja huku usije kama boss au bilionea, maana hutafanya biashara. Kwa inabidi uijue kwanza biashara. Kwa of course najitahidi mimi kujichanganya kidogo, japokuwa ni kitu sikiwezi kabisa. Sijui kabisa mambo ya nguo. Kwa najitahidi kujichanganya, yani kujifanya mtu fulani hivi naweza. Kwa biashara kama hii si kitu ambacho labda mimi kinanishangaza, watu ndio kinawashangaza. Kwa sababu mtu akipita na gari anaona duka ya Billionaire Shilla. Sasa mambo yangu mengine mtu hawezi kujua. Sasa kama na shamba eka 600, mtu anazionaje mtu wa Sinza? Hawezi kuziona. Kwa sababu hiki kinaonekana ndo watu wanashangaa. Of course mimi nimeanza vitu hivi kitambo tu. Na kusema kama kumiliki maduka ningekuwa nao mengi, mimi nimesaidia sana watu ambao wana maduka hapa, mengine siwezi kuyataja. Kwa of course kwa mimi sijaanza leo, lakini kwenye biashara nguo kiukweli lazima nijishushe, ni mgeni. Hata mimi nimeidharau biashara, lakini inabidi niende China kwa sababu level ninayotaka Billionaire Shilla ifike, nilikuwa kuna maombi Mungu akaniongoza inaenda kuinuka viwango 7. Katika maduka ya nguo ambayo yatatikisa hii Tanzania na nje ya nchi, Billionaire Shilla lazima iwepo. Kwa sababu gani? Mimi nina uthubutu, nina bidii ya kazi, alafu sikubali kushindwa. Yaani kama kuna mtu ananiangalia sasa hivi kupitia Global TV, anaweza kapata tu picha kwamba jamaa ana uthubutu na bidii ya kazi, alafu sikubaliki kushindwa.
Sawa. Nataka kufahamu kwa nini umechagua kwenye upande wa kubadilika umechagua biashara ya nguo na kwa nini umechagua Sinza hapa Kumekucha. Target yako ni nini?
Sinza Kumekucha tuna duka pia Kinondoni pale, na tuna hapa tunategemea kuvunja nyumba mbili tatu tuweke tena maduka. Ni issue ni kwamba nimeona watu niliowasaidia kwa hizo biashara wamefanya. Na wamefanya hadi wana brand tu kubwa, siwezi kuzitaja kwa sababu simsaidii mtu ili nimwanike. Kwa hiyo baada ya hapo nimeingia, hata wananipigia simu wanaogopa, sasa mkuu unaingia huko na hii biashara itakuwa. Ndio maana nikamwambia hapana, mimi naanza taratibu tu. Kama hizi frame 4 tu naanza nazo, naangalia. Unaona kama hapa ndo mizigo naanza kufungua kwenye mabox, unafikiri kama inavyoonekana kwenye video kuna raba original. Na kwa nini unajua pia nimeamua kuingia kwenye nguo? Hii ni swali la msingi sana. Nimegundua watu wengi wanauza vitu fake kwa bei rahisi. Sasa mimi nimeona bora niuze vitu original lakini kwa bei rahisi. Unaona sasa kwa nini namuattract mtu afike Sinza Kumekucha? Yaani nataka niuze vitu original kwa bei ile ile ya fake. Kwa sababu mimi siuzi dhiki. Yaani hata kipatikana 1000 kuna nguo moja, mimi nafungua miradi mingi tu. Kwa sifuzi kama na tamaa. Mimi katika maisha yangu sijai kukopa benki. Of course siwezi kudanganya, nishakutakaga zamani nikafeliki, sikuwa na vigezo zamani sana. Kwa hiyo sikubahatika, naweza kusema kukopaga benki. Kwa hiyo sifungui biashara kama nikiwa na pressure ya kulipa sehemu hela. Kwa hiyo wale wanaoweka mabei, unaona kitu kabisa hiki cha 30,000 na kuuzia 100,000. Maana na pressure anadaiwa. Sasa ukiingia kwenye biashara kwa mtindo huo utawaumiza wateja. Watanzania wanapenda kuvaa vitu original. Nimejifunza hiko kitu. Watanzania wanapenda kuvaa laba original. Sasa kuna mtu anauza laba bei rahisi afu fake. Mtu anunua jeans anafua imepauka. Mimi mwenyewe napenda vitu original. Kwa baada hapo nikaamua kama ni miwani, kama ni saa, zio original. Vio vitu vizuri, kama unavyoona. Sio vitu vya ovyo ovyo. Sasa mizigo mingi haijafunguliwa na inaendelea kufunguliwa. Utaona labda watu watavaa hapa, wananunua sehemu nyingine labda 50,000 fake, hapa unaweza kama mtu anunua 50,000 kitu original. Mtu akaanza kununua t-shirt hapa 25,000 ambao wanunua fake sehemu hapa ni original. Hata kivaa sehemu, unaona sasa mimi ninavyong'ang'aa. Yaani naendana na jina langu Bilionea Shilla.
Okay. Sawa bilionea. Sawa, turudi sasa kwako. Pengine kuwa nabii na jinsi ambavyo mambo yako yanaenda, watu wengi wamekuwa wakihusisha swala lako na kiki. Vitu hivyo vimekuwa vikihusika sana na maneno mengi yamekuwa watu wakizungumza juu yako. Pengine hebu tuambie kwenye hili kufungua duka na jinsi ambavyo uko maarufu kutokana pia na unabii wako kwenye hili linahusika kwa namna moja ama nyingine.
Kila duka lina leseni. Kwa mtu akijisifia, kwa mfano, mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja alinitumia message akasema hiyo gari V8, mimi na V8 nina Range na Discovery na magari mengine madogo madogo kama yale. Akambia V8 ni ya kwako au umekodi? Nikamwambia siku hizi system inaonesha, kwa mfano plate number tu ya gari, plate number ya gari inaonesha, yani ukiichukua ile kuna namna watu wa TRA wanaangalia, wanaona jina la mmiliki, kanunua wapi. Kama alinunua kwa mtu inaonesha imetoka kwa huyu imekuja kwake. Plate number tu ya gari. Ni rahisi sana kumjua mtu mwongo kama anaposti vitu vyake wazi. Ni ngumu sana kumjua mtu mwongo kama haposti. Kuna watu kweli wanafanya vitu vya kiki, wasanii, anajiposti yupo kwenye gari, plate number kaficha. Mtu anafanya kiki, anajifaka zawadia gari ya birthday pale kwenye plate number hamna, ionekane mpya. Hawezi jua. Lakini Shilla akiposti picha, kwa mfano mimi gari yangu, unaona plate number, unaona? Niletee kadi ya gari. Niletee kadi ya gari. Unaona plate number mfano, unaona?
Tunataka kuthibitishiwa jamani, yani sisi sio watu wa mchezo mchezo.
Kwa sasa unajumlishaje vitu vya kiki na kwa maana nyingine mimi unajua ukitaka kuuza utumbo, ukichagua biashara kuuza utumbo ile, usiogope nzi.
Prophet.
Nzi wa wapogo. Nzi wapo. Hata mtu nampa hela mimi, kuna kipindi niliweka ibada, kwa mfano tarehe 21 Jumapili na ibada KB's Hotel. Kwa watu watakaofika KB's nitasaidia sana watu kuna uchumi wao. Mimi nimewahi kuweka ibada ya kusaidia watu fedha ni. Kuna mtu nimpa hadi 300,000. Yaani nasaidia tu vijana. Lakini huwezi kuamini yule mtu nikamkalili hadi sura, alikuja kucomment. Ah, kwa hela gani? Kwa hiyo binadamu wako hivyo. Huwezi kuwatendea mema. Kwa hiyo kwa mara nyingine mtu akisema ya kwangu si anaenda, sasa wewe ukipinga ukisipopinga mimi hainiumizi. Kwa hiyo meaning ni kwamba kuhusisha kiki, pengine watu sio kiki, watu wengi wanajuaga watu maarufu watu waongo. Sasa pengine mimi ni kiki gani? Yaani kiki kuanzia jina, bango. Bango lenyewe kwanza thamani tu ya vitu vilivyokuwa hapa. Decoration tu na bango. Pengine huyu mtu anaye comment hivyo hana.
Sababu bango tu lenyewe ni milioni 5.5. Bango langu ni kubwa. Yale madirisha yanayovimba yanakuwa na gharama yake. Bango langu ni milioni 5. Jumlisha kutoka kwa milioni 5, decoration ya ndani milioni 6, milioni 11. Sijaongelea mzigo wala mtaji.
Bana, sawa. Pengine kwa hizi tunavyoviona vinaweza.
Hii ni kadi moja hapo ya gari. Kuna kitu inaitwa
Jimmy, naomba
hii kadi ni copy of the original. Ndio mara nyingi tunatembeaga nazo. Imeandika jina Daniel Shilla. Ngoja kwa mfano tunasema kuna kitu kimoja ambacho nitaka nikiweke hapa. Sorry. Kuna details muhimu ambazo mtu anaziangalia TRA, kwa mfano chassis number inaweza ikamfanya juu. Hii gari yangu ni DTK 947. Kwa mtu ambaye anataka kufuatilia anachukua tu hii namba DTK 947. Atajua imelipiwa ushuru, imelipiwa lini. Kipindi cha corona mtu ananunua gari ya thamani kama hii. Kwa pale unakuwa unapata majibu. Sasa kama mtu unamiliki gari tu hata ya milioni 150, unashindwa kuweka duka tu la milioni 70.
Bana, tumeonyeshwa kadi ya gari hapa, lakini narudi tena kwako. Kwa kutokana pia na kazi ya utumishi ambayo unaifanya, unahisi ni sahihi kuonyesha vitu vyako unavyomiliki ama ni sahihi, unahisi uwezi ukawa pia unawaweka watu wengine ambao wenye hali ya chini katika hali mbaya?
Ni kweli Yesu alisema maskini Yesu alisema kwamba alikuwa amechukua mafuta yenye thamani. Kuna mtu akawa anateta anaitwa Yuda, akasema kwamba ni bora ya mafuta tungeyauza tukawapa maskini. Yesu akasema maskini mnao siku zote, lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. Yesu aliishi maisha ya kifahari na alipenda kuyaonyesha. Nianze kukutajia. Yesu alikuwa analala bustani yenye thamani kuna Uyahudi wote inaitwa Gethsemane. Kwa maana nyingine Yesu alikuwa anapenda kuonesha hiyo. Kuna mtu kwenye Biblia alikuwa anaitwa Mfalme Suleiman. Yeye alikuwa anakula vyakula kila siku anachezea. Mfalme Suleiman alikuwa anavaa dhahabu na mikufu. Kwa vitu tunavyofanya tuna resemble Biblia tu, ni watu kwa sababu hawajui. Yesu ametumia marashi yale yenye thamani. Sasa hivi imekalkulatiwa karibuni bilioni karibuni 300. Sasa kama kwa sasa hivi kama angekuwepo alitumia hiyo hela. Nani anaweza kutumia hayo? Mimi ni kwamba Yesu, watu hawajui Biblia tu. Biblia hivi unavyoishi hivi unamtukuza Yesu Kristo. Kwa sababu kama kuna mtu ameokoka sasa hivi anajua kumbe kwa Yesu inawezekana. Kama kuna mtu sasa hivi anataka kuja kwa Yesu, kumbe mbona prophet anaweza na mimi naweza. Kwa mtu anaongea hivyo ni mtu mwenye mapepo tu. Mara nyingi mapepo anachapa sana maskini pia kama umefuatilia. Umewahi kuona kuna bilionea ameenda kuna mkesha? Hamna. Sijapondea kwamba mkesha hutakiwi wao kwenda. Mimi ni kwamba unaona wateja wanakuja, wanapenda vitu ambavyo vinafanyika hapa, unaona? Na bado duka halijazinduliwa. Sasa unaweza ukashangaa kwamba watu wanapenda. Duka hapa bado halijazinduliwa. Lakini unaweza kuona jinsi watu wanapenda bidhaa ambazo zipo, Wateja wanapenda bidhaa, watu wa kila aina wanapenda nguo ambazo ziko hapa. Yeah. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hatujazindua duka, watu wanaingia. Kwa kama mtu anatazama kupitia Global, nafurahi sana, unaona. Kwa hiyo hivi ni kumtukuza Mungu, watu wasikate tamaa, vijana wafanye kazi, kila kitu kinawezekana, unaona. Kwa hiyo mtu anaweza kaona mwingine ni pride, lakini mwingine akaona ni motivation, ni inspiration. Kwa mtoto kama mimi, mtoto wa kota, mtoto wa polisi, mtoto ambaye nimeuza ice cream, nimeuza kuku wa kufuga, alafu naweza kufanya lolote wakati wowote bila kujali lolote. Ukiongelea na Nabii Shilla, ngoja niongee vizuri, au bilionea Shilla, ni mtu ambaye anaweza kufanya lolote wakati wowote bila kujali mazingira yoyote na hakuna chochote anachokiogopa. Watu wanaogopa corona, sisi tunakuja tunalipa maframe, tunaweka biashara. Hii ni ishara kwamba mtu anatakiwa asiishi kwa sababu ya mazingira. Rais wetu Magufuli mwenyewe alisema kwamba kipindi kama hiki cha corona anahimiza watu wafanye kazi kwa sababu anajua kabisa kwamba yote yanawezekana. Watu wanajibweteka wakitegemea kuna mamiujiza, hakuna, uongo, lazima ufanye kazi. Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Tumpe jibu moja yule ambaye anasema juu yako kwamba wewe ni nabii wa uongo.
Siku zote kwenye dola kuna dola feki na kuna dola original. Mtu anapotamka kwamba dola hii ni feki, tayari ametangaza ipo original. Kwa mfano, nikishasema t-shirt hii ni ya uongo, inamaanisha ipo ya ukweli. Kwa mtu anaposema kuna mtu nabii wa uongo, maana yake anaonyesha yupo wa ukweli. Mimi nilikuwa nahofia kama mtu angesema hivi kuna watumishi wa uongo au kuna manabii wa uongo dunia nzima. Hiyo nilikuwa neno baya sana kulibeba. Lakini akishasema tu mimi wa uongo, Tarehe 10 anaonyesha wa ukweli yupo. Basi nabadilisha tu, mimi ni wa ukweli, wa uongo wapo. Alafu pia nimekisharudia msemo wangu, ukitaka kuuza utumbo usiogope nzi. Hao wapo. Yesu aliitwa, aliambiwa anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo. Yesu alisimama sehemu na mwanamke kama wewe, beautiful. Amesimama naye kisimani, anamsaidia, anamhubiria mtu, watu wakasema yeye yupo na kahaba kisimani. Sasa mimi ni nani Shilla mtu asiniongelee? Yesu alitemiwa mate. Mimi nina kitu gani? Sijakomboa hata ulimwengu. Yesu alipigwa, alijeruhiwa. Mimi ninataka kusema hapa, wala katika kitu zamani nilikuwa kipindi naanza huduma nilikuwa kinani stress sana mtu akiongea hivyo. Wala si stress hiki. Yaani mimi mtu akiongelea ndio kwanza nasonga mbele, utashangaa kuna supermarket inazinduliwa hapa Sinza. Bilioni ya Shilla supermarket. Sasa kweli nitakuwa na stress na mtu mmoja, mtu ambaye hata kula yake ni shida. Mimi namuombea sasa hivi Mungu amfungue, amsaidie, na huwa si wachukii, lakini wanapoteza muda kudili na mimi.
Sawa. Okay, sawa. Pia tumeona kama jinsi ambavyo umeeleza umekuwa na vitu vingi sana umevifanya ambavyo mpaka sasa hivi unaitwa bilionea. Mimi nilikuwa nataka kujua kwenye upande sasa wako wa utumishi. Pengine umefikiria kupanua wigo wa makanisa maybe wewe kama wewe ukiwa kama nabii na kufanikiwa kuongeza waumini wengi ili hiyo sasa iendelee kuwa kubwa, pengine ukitoka hapo unaweza kufika hata Kenya, Uganda, wherever.
Kwa hiyo unaposema naweza nikafika, nishafika. Watu wengi wasichojua wanahisi mimi naanza huduma. Hivi unajua mimi Masanja mkandamizaji sasa hivi ana kanisa, lakini alikuja kuimba kwenye kanisa langu na kuhubiri. Ni watu tu wanajishaua na wanakuwa na dharau na wasionijua. Mimi nimefanya huduma miaka 8. Kwa hivyo vyote wanavyofanya watu sasa hivi nilishavifanya. Unaona mbwembwe za hata Discovery mimi nilishamiliki. Sema watu wanaona leo. Namiliki nauza, si ya kwangu. Kwa meaning ni kwamba niliamua mwenyewe kupause. Mimi umri wangu unaruhusu. Naweza nikafanya vitu kwa mapozi. Kuna watu unaona wanachangamka, umri umeenda baba. Mimi na miaka sifiki hata 25. Sasa kama sifiki 25 na pressure ni sina mtoto, sifiki 25, sijaoa. Na pressure ya kitu gani? Lazima niende taratibu. Huo ndio mwendo ambao unatakiwa. Ukikimbia sana ukijikwaa lazima uumie. Lakini ukikimbia taratibu, hata ukijikwaa unaweza usianguke kabisa kwa sababu umeenda taratibu sana.
Turudi
Meaning ni kwamba speed yangu kwenye ministry mara nyingi nasikiliza sauti ya Mungu, naangalia wakati unaofaa. Mimi nimetaka nishibe sana kwenye utajiri kwa sababu kwenye gospel watu wangu niwasaidie. Watu wengi wachungaji wanasumbua sana waumini. Naomba hii kauli itembee sana kwenye media. Wachungaji wengi wanawasumbua sana waumini zao ya sadaka.
kwenye engo ipi unamaanisha?
Yaani mtu anaweza akampiga kipindi ambacho hakijawahi kutokea, hata sio cha Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu wachungaji wana makosa, kwa sababu ya umaskini ambao umeubeba. Kwa mimi natakiwa,
Pengine hizo njia ambazo unatumia wewe kupata hela, kwa nini usishauri ama hata ukaandaa mkutano kwa wachungaji wenzio kuwapa namna ya kupata pesa kama unapata wewe?
na ndio maana naweka ibada tarehe 21 KBS. Kuna watu wananiomba hela DM lakini hawatakuja ibadani. Na wasubiri sana hao, nitakuwa na wablock kwanza. Kwa sababu hamna njia nyingine ni kufanya kazi. Ni kweli lazima mtangulize Mungu. Akili iwe kichwani, Yesu awe moyoni, pesa iwe mfukoni. Sasa mtu mwingine anapata milioni 5 zote anaenda kutumia kwenye starehe. Lazima watu wajue ethics za maisha zipoje. Huyu Shilla watu wananishabikia, oh bilionea Shilla, jamani hela. Hivi unajua mimi situlii. Nikikwambia kitu utaamini, nimedrive gari kutoka hapa hadi Musoma na kurudi. Hivi unafikiri mimi napumzika? Watu wanaweza tu kusema hawajui hapo katikati nimepambana na kitu gani cha kutafuta hela. Lakini mtu anajibweteka hapa Sinza afu anataka tu muujiza utokee wa fedha. Lazima tuwafanye kazi. Hamna njia nyingine. Na kama mchungaji ajishughulishi na kitu kingine chochote, kama wewe unasali kanisa ama mtapeana lawama tu. Wewe utapata lawama ya kuombwa hela na yeye atapata lawama ya kuona amenyimwa hela. Kwa sababu kwa nini asifanye kazi? Biblia inasema kabisa wazi.
Ukiwa kama kijana ambaye umefanikiwa na kuwa bilionea as you told us, ungependa kushauri nini vijana ambao wanabweteka, hawafanyi kazi na pengine wanajisahau, kupitia wewe pengine unaweza wakapata neno?
Ruge Mutahaba aliwahi kusema kwamba mara nyingi watu wanaomchukia wao hawamjui, hawamfahamu, na wanaompenda hawamjui. Mimi kuna watu mimi najua wananikubali sana. Hawasemi tu, yani wakiniona hivi Shilla wananikubali, ila inawauma. Mwingine hawasemi, wanasikia aibu. Mwingine inamuuma ndani kwa ndani, alikuwa ananichukia. Maisha
Na unafikiri kwa nini mtu akuchukie wewe?
ipo hiyo kibibilia. Hey, hiyo ipo. Kwa hiyo hata ufanye mazuri kuna watu lazima tu wakuchukie. Hiyo tunaanza kwa Yesu, hata kwa Rais Magufuli. Watu wengine wanamchukia. Okay, of course kila binadamu ana mistake. Mtu anaweza kabeba mistake yake moja akamchapa nayo vitu kama mimi nini nataka kusema hapa, sitaki kuingiza siasa. Nataka kusema ni kwamba vijana wengi wanajifunza kutoka maisha yangu. Mwingine atachukia hata usema, lakini ataiga tu.
Tunaona kuna watu watainuka hapa wataanza kufungua maduka. Sema ujipange, usifungue kuniga mimi utatumia lako kwenye maduka afu yatakufa. Ujipange. Unajua Shilla hapa mimi na uwezo wa kuchezea mtaji hata miaka 5 bila faida.
Okay.
Hey.
Sawa. Tume kwenye upande wa pesa, maisha, tumefanikiwa kwa upande wako pia. Nataka kujua ile sasa kuwa na familia, kwa sababu huwezi jua labda kwa wakati huu ndo uko vizuri, unatamani kuoa lini, ama pengine unatarajia kuoa ama hauna huo mpango?
Sina mtoto, sijaoa, wala sitarajii kwa sasa hivi. Alafu kitu cha pili, wewe ni hata sina ndevu, unanionea tu maswali mengine. Ehe. Kwa hata subiri, hata niote ndevu ndo maswali mengine saizi yangu. Hayo ni ya kunionea tu
Kwa hiyo wewe bado mtoto.
sana. Yaani kwanza mimi katika kitu sikiwekagi wazi umri wangu, nitadharaulika maisha. Yaani mtu watanicheka sana.
Ndio unaweza ukawa mdogo, lakini unaonekana ni kijana ambaye unaweza kuwa na mwanamke.
Inawezekana, lakini pengine nafanikiwa sababu siviendekezi sana hivyo vitu. Navichukulia kawaida yani. Mimi sidhani kama kuna mwanamke anaweza kanibabaisha hivi, si yani.
Prophet Billionaire Shilla. Anything.
Kwa mtu anayetazama video hii na amekata tamaa kwenye maisha ya kwake sasa hivi, na akiniangalia prophet ananiangalia kwa namna mtumishi wa Mungu, anatamani kufika level za uchumi, akaondoa mateso katika maisha yako, na inakutamkia Mungu anaenda kurudisha mume aliyekukimbia, Mungu anaenda kurudisha biashara iliyokukimbia, Mungu akakupe mtaji, akakupitisha katikati ya maadui zako katika jina la Yesu. Unaweza kupiga namba hii ya simu kwa ajili tu ya maombezi 0768 858585. Shalom.
Of course ilikuwa ni exclusive interview ndani ya Global TV Online na Prophet Shilla kutoka maeneo ya Sinza Kumekucha. I go by the name Lady T. Tukutane tena next time. Bye bye.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.